Are doing to prevent the spread of coronavirus in the area. Joanne Letin, good morning. Talk to us about the safety precautions being taken by boda boda operators.
Well, a very good morning to you, Brenda, from Nakuru County. The situation here is still dire, as it would be expected across the country. Remember, the coronavirus is not only eating into bigger businesses, but it is also affecting the boda boda operators here in Nakuru. Allow me to speak to a few of them so that they can give us a clearer picture on this. They are telling us that they have an issue with the sanitizers, and they were calling on the government to ensure that they give them sanitizers so that they are able to operate properly in this county as they go about their normal businesses. Well, allow me to speak to one of them right now, Brenda. As you can see, he's right here on the road along Kenyatta Avenue, and he's going to speak to us about coronavirus. Nieleze labda mmejipanga vipi kama watu wa boda boda? Anza na majina.
Majina yangu naitwa Nelson. Kujipanga kwetu ni customer wakikuja wanakuwa wamejipanga, although wengi hawakuji.
Labda tueleze tu kama wewe kama mwana boda boda, labda una hofu gani?
Oh,
Unahofia nini?
hatuhofi sana, tunaweka tu Mungu mbele atusaidie, lakini tunajaribu kujipanga sana.
Labda ombi lenu kwa serikali ya kaunti hii ya Nakuru.
Ombi letu kwa serikali ya kaunti ya Nakuru ni iweze kuangalia usafi sana.
Ukisema kwamba waangalie usafi unamaanisha nini?
Wajaribu kama ni kusafisha town na maji isikose, sanitizer isikose.
Asanti sana. Niruhusu nizungumze na mwingine hapa. Unaitwa nani na labda tueleze kuhusu mmejipanga vipi kuhusiana na virusi hivi vya corona?
Mimi naitwa Pastor Charles Opati kutoka Nakuru. Na sasa kulingana serikali imetoa ushauri na maagizo ya kwamba kila mtu ajihatari na ajipangilie, awe msafi, aweke kila mikakati. Ndio hivyo hivyo tunafanya hapa Nakuru.
Kama labda ombi lenu kwa serikali ya kaunti.
Ombi letu kwa serikali ya kaunti ni ya kwamba hizi sanitizers na vyombo vyote ambavyo vinastahili kutumika katika hii shughuli ya kujikinga dhidi ya magonjwa ya coronavirus ni kwamba ipatikane kwa wingi, ikuwe kila mahali, maana hata vijijini huko ndani hakuna watu, hata hawajakuwa sensitized, hawajui. Watu wakuwe sensitized kuhusu ugonjwa, hawajui ni ugonjwa aina gani, kwa sababu bado wanaishi no, just normal life. So ndio kitu ambacho ningependekeza kusema.
Kama mwana boda boda una hofu?
Mimi na hofu kwa sababu kitu cha kwanza, the first mambo ambayo tumesikia tukipewa maagizo ni kwamba we should stand 1 meter, mtu asimame 1 meter kutoka kwa mwingine. Na unaona boda boda haiko 1 meter ukibeba mtu, so tuko at risk. How can the government iingilie kati? Kwa sababu nikibeba mtu ako kwa mgongo yangu, sijui nimebeba nani, sijui anapumua nini, sijui ametoka wapi. Sasa mambo ya 1 meter inatukera, inatuweka at risk, tufanye nini? Mambo ingine ukibeba mtu ukipea helmet, how can you sanitize this helmet kila wakati? Utabeba abiria wangapi? Na utakuwa na sanitize helmet kila wakati, inatupea challenge.
Asanti sana. Niruhusu nizungumze nawe. Una hofu gani kama mwana boda boda?
Mimi kwa jina naitwa Francis Shikutwa Mchera, ninafanya kazi ya boda boda hapa Nakuru. Hofu yangu ni kwamba nikiamka asubuhi huwa nafanya kazi, hiyo pesa yenye nimetumia nimefanyia ndio natumia. Sasa napata yani nafanya kazi ndio ninunue chakula watoto wangu wakule. Sasa hii ugonjwa inanipatia hofu kwa sababu wateja wangu wamepunguka. Wateja wamepunguka, wateja wangu wa kila siku wamepunguka, wana hofu kwa sababu ya hii ugonjwa. Sasa chenye ningeomba serikali ituangalie kwa sababu tunafanya kazi tupate pesa ndio tutumane. Hata saa zingine pesa ya sapa unafanya kazi ndio utumane nyumbani. Kwa hivyo changamoto hii ugonjwa imetupatia changamoto kubwa.
Asanti sana. Ninapomaliza una yapi ya kusema?
Mimi nilikuwa nasema ya kwamba ingewezekana kusema kweli, kwa sababu watu hii ugonjwa hii coronavirus imetupata kama hatujakuwa tayari, na serikali ya Nakuru hasa county government wapange, kwa sababu saa hii watu maisha imeenda vibaya, watu hawana pesa.
Watu wana vile watajisaidia. Sasa tu na sanitizers, tupewe sabuni, magari upewe vile watu wataosha mikono, kwa sababu kwa magari mimi sasa nimetoka kupanda gari, hakuna hata hiyo maji, hakuna hata sabuni, hakuna hiyo sanitizer. Sasa tutakufa kama watu tutasaidia, sisi tutakuwa.
Unapomalizia.
Asante. Mimi ni Bishop Kaisha Nakuru hapa. Mawazo yangu ama maoni yangu ni kwamba serikali ifanye ile forensic, isiseme hawa wako nao saa hii, iwe random kuweza kujua, maana utajua ni nani ako naye nani hana. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, makanisani sisi tunachanganyikiwa kidogo kwa sababu tutaweka kama tutaambiwa kanisa tufunge na supermarket hazijafungwa na soko hii kubwa haijafungwa, is a challenge.
Asante. Asante. Well, Brenda, that is the situation here in Nakuru. Social distancing is a major problem, and they are calling on the county government to ensure that they have sanitizers so that they can be able to protect themselves against coronavirus. Back to you in studio.
Joanna Tin, thank you so much. And that brings me to the end of KTN News Center. But at the top of the hour at exactly 11, Nicholas Wambua will be coming in with Leo Mashinani to continue with the live coverage. My name is Brenda Zedaradido. Thanks to everyone here who's made KTN News Center a success, including your viewers. Keep safe, wash your hands and sanitize in case you don't have water. God bless you tomorrow.